Simba! Simba! Ubaya! Ubaya! Kwanza nimefarijika sana kwa matokeo ambayo wana Simba tuliowapata kuanzia Mbeya, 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 Kigoma, Kigoma, tukarudi zetu Dar es Salaam kwenye uwanja wetu wa KMC. Nachowaambia wana Simba, umoja wetu, mshikamano wetu uendelee pale pale, ngoma bado mbichi. Tusije tukabweteka, tusije tukajisahau. Mshikamano uwe pale pale. Simba Tarehe 20 na kuendelea mpaka tarehe 27 tukutane kwa wingi Lupaso.
Nguvu moja.
Kama kawaida yetu twende tukapige pira Sapeda, tufurahi. Yaani inamaanisha Sapeda, safisha, pendezesha Dar es Salaam au Zuku Mselebende, tutaangalia. Na bila kusahau paka ajengewi banda.
Simba! Simba! Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa baraka na neema. Kikubwa kinachoendelea, tusitoke kwenye focus, tuendeleze pale pale tulipoishia ili tuwe tuna muunganiko zaidi. Lakini ni kwamba kwa dakika moja hii tuweze, wanasema you have to appreciate of what people they are doing. Tuweze kwanza kidogo hata kumpongeza mshabiki, mchezaji wao jana, walau kafunga hata goal la offside. Yani walau kafunga hata goal la offside. Ile ilikuwa kidogo hata ni hamasa tosha. Lakini la mwisho, tuwe kitu kimoja, ngoma ndio bado mbichi inaanza. Lakini la mwisho zaidi, nimalizie tu kwa kusema kwamba katika histori kidogo ya dakika moja, ilipotokea vita ya kwanza ya dunia, mwishoni kulikuwa kuna kitu kinaitwa Great Economic Depression. Baada ya Great Economic Depression kuna kitu kikatengenezwa kinaitwa Trade Cycle. Katika ile trade cycle kulikuwa kuna phase nne. Kulikuwa kuna boom, kuna slump, depression na recovery. Kwa hiyo Simba tulitoka kwenye boom tukaanza kushuka kwenye slump, depression. Sasa basi, sasa hivi tuko kwenye recovery. Recovery ni kwamba bado tunatengeneza kikosi. Tumekubaliana bado tunatengeneza kikosi, lakini katika kutengeneza kikosi malengo yetu yapo pale pale. Kwa hiyo niweze kusema kwamba tusifurahie sana, japo kufurahia sana inatakiwa tufurahi kweli, lakini tusipoteze focus ya kwamba tuna vitu ambavyo tunavihitaji ndani ya ligi hii. Kwa hiyo niweze kusema kwamba Simba, asante sana.
Nashukuru sana nimefika hapa. Nashukuru sana nimefika hapa nani stesheni.
Nimeiona wasiliana baadaye.
Tumejumuika hivi wana Simba, nafurahi sana. Kwanza napongeza juhudi ya uongozi wa Simba, napongeza juhudi ya mashabiki wa Simba na hamasa kwa ujumla. Nchi nzima wanafanya kazi kubwa, viongozi wa Simba wanafanya kazi kubwa, semaji la CAF bila kumsahau anafanya kazi kubwa sana. Naamini Watanzania wanayapokea shughuli yake anayoifanya na naunga mkono, bila kuwasahau waandishi wa habari, mnafanya kazi kubwa mno mno, nawapongeza na nawaomba tukianza harakati zetu za hamasa kama semaji langu alivyosema, tushikamane, tufanye jambo letu lio kubwa. Simba hii ina uwezo wa kuchukua point 3 popote pale. Kwa hiyo Benjamin Mkapa tarehe 27 hatoki mtu, naamini hiyo itatekelezeka, kila mtu ataipokea hiyo. Wana Simba njooni kwa wingi.
Baba Kinyago huyo.
Salamu tu hapo.